Nakuua.
Usiniue, nisamehe.
Nakuua. Maduka ya kukopesha simu hapa da, jamani, mmekuwa wengi. Hapana, mpaka sisi tunaogopa sasa kuja kununua simu.
Ubungo wanakopesha simu, Mwenge wanakopesha simu, Mbagala wanakopesha simu.
Leo tunakwenda kukuelekeza jinsi ya kutumia hiyo simu sawa, bila kulipia.
Yaani imekuwa kila kona sasa.
Wanakera. Nyie wenye maduka tunawaelekeza watu ambao wamekopa simu kwenu na hamna cha kutufanya. Wewe fanya hivi.
Subiri mpaka saa 12 jioni kwa sababu ndio muda wa mahesabu. Chukua ile simu yako, angalia deni unalodaiwa, kisha lipa deni lote. Alafu ifunike simu yako na kitambaa hata dakika 7 hivi
Dakika 7
Au moja ukiwa na haraka lakini.
kwa wale wenye haraka.
Moja akiwa na haraka. Sawa.
Ukishaifunua na kuiwasha simu yako, hautosumbuliwa tena na deni lolote.
Yaani umewagaia tu elimu ya bure.
Ikiwa vizuri hiyo video mtumie na mwingine anayedaiwa na yeye,
Anayedaiwa ili nani?
Ili mradi muwe wengi.
Sawa. Bana nyinyi hawana cha kutufanya wenye maduka ya simu.
maana elimu hii hawana cha kutufanya, tumetoa elimu ya bure tu.
Pumbavu, mnadaiwa. Mtumie mwenzako ambaye anadaiwa kama wewe.
Sasa anko nataka saa wafunge maduka yao.
Hawezi kufunga. Bwana, sikiliza. Sisi unapotuona tunatoka hapa tunakwenda kwa mjomba fundi miguu Kariakoo. Kama unataka kiatu kikali njoo Kariakoo. Sawa, njoo na simu ya mkopo twende tukanunue viatu. Viatu vyote aina zote mjomba ni yule. Kiatu unachonunua milioni pale unakipata kwa bei kitonga. Anaitwa fundi miguu, yuko pale Kariakoo. Na mtagi akaunti yake hapo. Then njoo tukachukue viatu. Watu wanatumia simu za nini? Yangu msala, kuna fumba macho kwanza tuombe.
Fumba fumba. Wewe una imani wewe. Majirani yenu sio kitu.
Sasa msiba ndo unalia hivyo.
Mama we.
10,000 10,000 hapa kila mtu anabidi atoe hapa. Hamna kujiiza.
Sasa dada yangu, wewe kosa kweli 10,000.
Nashangaa.
Wababa wote kosa 10,000 kweli. Hai, sawa. 10,000 cha tupe 5,000.
Angalia yule mwanamke anavyorudi nyuma. Nyie wa mama hatari kweli. Wewe.
Tupe 5,000 hiyo sisi na nyumba na mambo msiba umetugusa sasa.
Ngoja nakuya kufungua.
Sema hata
Utaki nani?
mgeni atusaidia, ngoja tumuombe mgeni. Hiyo 5,000. Mgeni 5,000.
Kamuomba sasa. Ana hata 10,000 kamuomba atuchangie shilingi 5,000 au 10,000 sawa?
5,000 tu mgeni atu. Sasa.
Mwambie fasta basi. Wewe
Amekimbia.
kakimbia. Kakimbia. Ananiweza akili hivi.
Kuna kitu umeshindikana kiafu.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Anko
Basi nasema kakimbia wana.
Amekimbia.
Zara.
Sasa hivi nenda wewe.
Nenda wewe bwana.
Sasa hivi nenda.
Nenda wewe bwana, wewe ni muda unatuma.
Tumia akili yako, kila mtu tembelee akili yangu. Nenda mwanzangu.
Oh, unafanyaje?
Ankonzara. Panda ne ankonzara. Kinchi bwana, kinchi. Nenda.
Usile.
Siri. Siri. Nenda
Mbona mkono nini tuweke huku?
tumia akili yako. Ankonzara. Jia. Vimba.
Ah. Mwanangu chano.
Aha.
Kama kawa.
Kama kawa. Vipi ndugu yangu, nimeona kisinia kama kimeingia humu ndani, alafu bila shaka kwa kusikia tu harufu yake nikajua hiki kunatoka restaurant kisinia pale mkabala na Mlimani City. Twende basi ndani.
Wapi yani wapi kisina uswazi wapi? Kivipi mbona sijaelewa? Nazungumzia kipi yani sijaelewa.
Yaani mimi sijaelewi, nimeona kama kisinia kimeingia ndani.
Ah, nimekumbuka. Tuliona mchana mchana kule ndugu yangu muda fulani hivi. Kile kisinia kweli aliagiza Steve. Kwa Steve Bila yana unajua mzee wa mademu, mzee wa piskali kwa mwezekanaji kwa pisi. Anapenda pisi yule mjinga. Na roho mbaya kwa wanaume zake. Kama sura yake ilivyokuwa nyeusi na roho yake ilivyokuwa nyeusi. Kwa hiyo tunaenda hivi sura. Tuende tuanze mami na wewe. Sio mimi nitaishia napitia dukani kwanza afu nitakuacha uende.
Hakuna.
Yule mjinga nimemuuza vizuri simu. Simu.
Angonzala, nimepata dharura.
Dharura gani hiyo ujinga? Umeshaanza ujinga. Dharura gani?
Angalia viatu chini, viatu chuzi.
Hivyo mjinga ya vipi mimi mpumbavu wewe? Hii ni simu ya Musa hii.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Basi viatu vya Musa hivi.
Unasikia Ankozara, elewa kodi.
Kodi gani bwana? Funga mlango leo kodi gani? Kodi ya leo nyepesi, funga mlango.
Ngoja nimalize.
Umeweka chakula. Eh, wewe mjinga leo umeisha. Akisema ndio kikao kwa bwana unanikera bwana. Funga mlango. Steve.
Nisamehe, usiniue.
Nakuua.
Usiniue, nisamehe.
Nakuua.
Usiniue. Unaniua. Naahidi mzimu wangu utakuja kulipiza kisasi kwa yote unayofanya.
Over. Una jipya katika hii dunia. Selemani.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Over.
Okay, leo tumekuja na solution ya kwa wanachuo ambao wanamaliza chuo hawapati kazi.
Wanalalamika sana kwamba unamaliza chuo afu kazi hamna.
Sasa tumekuja na solution jinsi ya kupata kazi baada ya kumaliza chuo, upate kazi ndani ya masaa 24.
24 tu.
Ndani ya masaa 24 unakuwa ushapata kazi. Hii ni kampeni ya Tokomeza Kujiajiri. Watu wote mtaajiriwa mliomaliza vyuo ndani ya masaa 24. Una vitu vichache vya kufanya.
Kwanza hakikisha umemaliza kweli chuo. So unaenda kuomba
Hakikisha ni mwanachuo kweli. Yaani sio umekaa hapo unaangalia kumbe hata chuo chenyewe hujamaliza au usomi hata chuo.
Nishagundua wanakosea siku ya kuomba.
Yaani cha kwanza zingatia siku ya kwenda kuomba hiyo kazi. Unapata kazi ndani ya masaa 24.
24.
Haya, tuna siku 7 za wiki.
Okay.
Tuna Ijumamosi, tuna Ijumapili, tuna Ijumatatu, tuna Ijumanne, tuna Ijumatano, tuna Alhamisi na tuna Ijumaa.
Jumapili, Jumaa, Jumanne, Alhamisi.
Sasa kwenye hizo siku 7 toa mbili hizi. Hizi mbili ni Jumamosi na Jumapili, ni siku za mapumziko. Huwezi kwenda kuomba kazi siku ambazo ni za weekend.
Kwa sababu sasa ukiangalia Jumapili watu wanakuwa kanisani. Sasa utamkuta boss, haiwezekani.
Umeona? Kwa hiyo zimebaki siku 5 tayari. Tuna
Tuanze na Jumatatu.
Haya, zimebaki Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, si ndio? Ijumatatu hii huwa ni siku ambayo watu wamerudi kazini baada ya kutoka weekend. Kazi huwa ni nyingi sana ofisini. Usiombe kazi hii siku.
Hii siku kila boss anakuwa anawaza mambo ya weekend, alafu anakuwa mambo mengi sana ya kufanya.
Mambo mengi kiasi kwamba ni ngumu kukuamini wewe kwamba umekuja kwa niaba ya kufanya kazi kweli au kupambania maisha yako.
Sikiliza kwa makini.
Kwa hiyo hapa ni lazima usije kwenda kuomba kazi siku ya Jumatatu. Utatushukuru baadaye.
Kutoka Jumatatu hebu tuingie Ijumaa.
Haya. Jumatatu hii tunaitoa. Ijumaa hii huwa ni siku ya michezo shuleni, afu huwa ni siku fupi. Ni ngumu sana mtu kukupa huo muda wa kusikiliza.
Kweli. Kweli hata
Watu wanakosea, mtu anaenda kuomba kazi Ijumaa kweli.
siku ya michezo.
Kwa hiyo hata ukipeleka hii fomu atakwambia iache, tutakupigia. Yeye anaitunza ili Jumatatu aanze nayo.
Ijumaa usiende.
Jumatatu akirudi anakuwa na kazi nyingi, anaitupa, anaifuatilia. Kwa hiyo usiombe Ijumaa.
Ijumaa usiende.
Jumatatu na Ijumaa zitoe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumebakiza siku 3, Jumanne, Jumatano na Alhamisi.
Na Alhamisi.
Tunapambana kuonyesha jinsi ya kupata kazi ndani ya masaa 24.
Haya, Alhamisi bana huwa ni mara nyingi wafanyakazi wengi akili na lodi kuelekea Ijumaa, siku ya mapumziko.
Ala. Ah, wanawaza weekend, wanawaza weekend.
Yani
Usiende, usiende.
usiende Alhamisi.
Wewe utaenda kuwa wabongo unavyowajua wewe.
Usiende Alhamisi. Ndio wale wewe acha fomu tutakupigia. Usiende Alhamisi, kwa hiyo zibaki Jumanne na Jumatano. Sasa Ijumatano mara nyingi hii Jumatano huwa ni siku ya vipindi vya dini mashuleni.
Ni vipindi vya dini ya
UKWATA, CTYCS, nini wale takadini, nini wale
nani, ni sema tu kiufupi tu ni siku ya vipindi shuleni.
vipindi vya dini shuleni.
Usiende, usiende.
Usiende hii siku.
Wanawaza
Yani ni siku ya ibada, ni ngumu sana kusikilizwa. Haya, inabaki siku hii moja, Ijumanne,
ya Jumanne. Jumanne, Jumanne wanasemaga ni siku mbaya. We Jumanne wanasema ni siku mbaya.
siku ya majini yanafunguliwa,
Hiyo ni siku ya majini sijui wanasema. Usiende we Jumanne tena ndo mbaya kabisa.
ni siku ya mikosi.
Hapo tumebaki na siku gani?
Hamna siku.
Eh?
Hamna siku. Kumbe kazi ni ngumu hivi. Au waende Jumatano siku ya dini wakasali, tumwombe Mungu awasaidie.
Eti waende au Jumapili waende kanisani. Halafu kazini. Kwani wewe uliwahi kuomba juma ngapi ukakosa?
Sasa hamna siku iliyobaki. Kifupi bana, tujiajiri tu.
Tujiajiri uende siku zote.
Tujiajiri tu, kazi hamna.